Kuweko na Bamba Dairy ambayo ilianzishwa tokea 1969. Wameuza maziwa sehemu mbalimbali ikiwemo Kilifi Plantation na Mariakani Dairy Cooperative, ambapo tulipojaribu kufuatilia tuliona kwamba kuna pesa nyingi ambazo wakulima wa Bamba wamepoteza kwa hizo masoko za nje. Wengine wameajiriwa hapa, hao ni wa moja kwa moja, ambao sasa tumetengeneza hizo nafasi, tunalenga kutengeneza hizo nafasi za ajira. Kingine ni kwamba Kilifi kwa ujumla imekuwa ikiangaziwa sana na hizi hali za utapiamlo ama malnutrition, ambao sasa tumeona kwamba bidhaa kama yoghurt ama value added products za maziwa zinaweza kusaidia kwa sababu they are more nutritious. Jina ni Suleiman Ali, mimi ni mkazi wa Bamba na ni kama coordinator wa hii mradi ya Wazo Jema. Na nikisema ni kama coordinator, mimi nilikuja na hilo wazo baada ya kuona kwamba wakulima wamekuwa wakikosa soko ya maziwa yao kwa muda mrefu, na ukulima wa maziwa Bamba ama ufugaji wa ng'ombe ndio umebaki kama kitega uchumi kikuu ambacho kimetegemewa sana Bamba. Licha ya kwamba ni ng'ombe wa kienyeji, lakini ile maziwa kidogo kidogo yanayotolewa kutoka kwa kila ng'ombe yalikuwa yakikusanywa yanakuwa ni volumes nyingi ama ni volumes kubwa ambazo tuliona ni fursa ya sisi kuweza kuzitumia ili kusaidia hii jamii yetu. Na kwa nini Wazo Jema ije? Kumekuweko na Bamba Dairy ambayo ilianzishwa tokea 1969. Wameuza maziwa sehemu mbalimbali ikiwemo Kilifi Plantation na Mariakani Dairy Cooperative, ambapo tulipojaribu kufuatilia tuliona kwamba kuna pesa nyingi ambazo wakulima wa Bamba wamepoteza kwa hizo masoko za nje. So ilipofika 2016 tukaona kwamba Wazo Jema inaweza kukomboa hawa wafugaji. Ndio tukakusanyana kama vijana na tukaona kwamba tunaweza kuanza value addition kwa yale maziwa ya wakulima ambao wanatoka Bamba, ili wasiweze kukoniwa tena ama wasiweze kuporwa rasilimali zao kama maziwa na wale wanunuzi kutoka nje. So tukajiunga, tukasema wacha tuanzishe hili wazo la kutengeneza bidhaa za maziwa, ili wakati tunaponunua ama tunapochukua maziwa kutoka kwa wakulima wa Bamba Dairy watakuwa wanapata pesa, hawatakuwa wanaweza kuporwa. Vile vile tutakuwa tumetengeneza ajira kwa vijana ambao pia tutakuwa tumewasaidia. So tukaanzia hapo, tukaja na hilo wazo, tukaanza kukusanyana kutafuta zile rasilimali ambazo tungeweza kuanza nazo ili hiyo shughuli ianze. Na tulianzia mbali kwa sababu tulianza kuchemsha maziwa na kuni ambazo si nzuri sana kwa sababu kuna huyu mambo ya moshi, lakini tukasema wacha tuanze ili mradi vitu vimeanza. Hapo katikati Tukaja tukapatana na shirika la Ustadi Foundation, lilikuwa limetangaza mradi wa Vijabis, nasi tukasema wacha tu apply, tuka apply, tukaingia kwa hiyo project na hatimaye tukapata vifaa ambavyo ndio sasa tunatumia kwa processing kama vile ambavyo mmeviona kwa processing area yetu. So kwa nini tuanzishe Wazo Jema? Kwanza ni kama tulivyosema kwamba tunataka kutengeneza soko la yale maziwa ambayo yanapatikana kutoka kwa wakulima wetu hapa. Pili, tutakuwa tumetengeneza ajira ambayo iko moja kwa moja na nyingine haiko moja kwa moja, kwa sababu tunavyosema hapa, mara nyingine maziwa inapokuwa mengi, wengine huajiriwa ili wabebe maziwa walete hapa na wanalipwa na wakulima. Hao tunasema wamepata ajira kwa sababu sisi tupo. Alafu pia kuna wale ambao wengine wameajiriwa hapa, hao ni wa moja kwa moja, ambao sasa tumetengeneza hizo nafasi, tunalenga kutengeneza hizo nafasi za ajira. Kingine ni kwamba Kilifi kwa ujumla imekuwa ikiangaziwa sana na hizi hali za utapiamlo ama malnutrition, ambao sasa tumeona kwamba bidhaa kama yoghurt ama value added products za maziwa zinaweza kusaidia kwa sababu they are more nutritious, na tukasema tutakuwa tukizitengeneza. Kwa hivyo kwa upande mmoja ama nyingine tutakuwa tuna promote the issue of health through our dairy products kwa hii jamii and the entire Kilifi, kama tuta realize ile goal yetu ya kuwa the leading ama the go-to supplier of dairy products in Kilifi County, ambayo hiyo ndio main goal yetu. Okay, kwa sasa kuna wakulima takriban 20, 25, lakini huwa mara nyingine hufika wakati wakapungua ama ikafika wakati wakaongezeka kwa sababu ya misimu na their systems of productions. Kwa sababu ng'ombe wa kienyeji anakuwa mainly kwa production ama anakuwa productive kama miezi 3 tu. Akishazaa mwezi wa kwanza, mara nyingi wakulima wetu hawakamui kwa sababu wanasema hii maziwa bado haijakuwa mzuri ya kupelekwa sokoni. Mwezi wa pili maziwa inakuwa bado inapatikana, mwezi wa tatu inapatikana. Punde tu akishapandishwa, ng'ombe wa kienyeji huwa anakata maziwa. Kwa hivyo inaenda ikipungua haraka sana, aendelee kulea mimba yake mpaka atakapozaa tena. So ukipata mkulima ambaye maziwa ng'ombe wake wanazaa kwa pamoja, yeye atakuletea maziwa kwa msimu fulani, alafu baadaye itabidi ng'ombe wake wamekauka. Na wakulima hawa wanapatikana maeneo yote ya Kilifi, ya Ganze Ward, kutoka Bamba location, Mitangani location, Bandari location, Mtsaratsatsu location, na hata kuna wakulima wengine huwa tunawatoa part of Ganze, sehemu za Mbonga na Petanguo. Tuna wakulima ambao huwa pia wanatusupply na maziwa. Labda ile hesabu ambayo naweza kukupea haraka haraka labda ni inaweza kuwa ya takriban lita 70 kila siku, ambayo sasa unaweza piga hesabu kwa wiki inaweza kuwa ngapi, lakini kunafikia wakati mara nyingine maziwa inapanda mpaka kuna wakati tulikuwa tunakusanya up to 200, lakini kwa sababu ya upungufu wa vifaa mara nyingine tunaona ni heri tubaki na manageable quantities tukiwa tunajaribu kung'ang'ana kupata vile vifaa sahihi, ukizingatia kwamba dairy it's a sensitive project na iko na a lot of regulations ambazo ni lazima uzitimize ndio uweze kufanya biashara yako ya maziwa vizuri. Huu mradi tulipoanza unawasaidia wale wakulima kwa sababu wana uwezo wa kuimprove yale maisha yao, kwa sababu wanapata soko ya maziwa yao, ambayo soko ikipatikana na mtu amepeleka bidhaa yake, si unajua malipo ni pesa. Kwa hivyo tunapochukua maziwa kutoka kwao, tunafanya value addition, tunauza na tunawalipa, kumaanisha wanapata malipo. Hiyo ni ile ya moja kwa moja. Lakini pia tukiwa hapa kama Wazo Jema huwa tunafanya zile linkages na mashirika wengine ili kuwafanyia hata training za kama trainings kama pasture production and conservation ambazo tumeanza. Hata ukiangalia hapo nje tuko na samples ambazo tumeshazitengeneza. Tunataka kuandaa siku tuwaonyeshe wakulima wetu kwamba manyasi, huu msimu ambao manyasi yanapatikana, tunaweza tukayavuna na tukayahifadhi ili tunapoingia msimu wa ukame tukawa tuna kitu cha kujitegemea. Na vile vile huwa tunaweza kuwashikanisha na hata taasisi za kifedha, kwa sababu ukizingatia sana wale wakulima wetu ni watu ambao wameshakuwa wakifuga kwa muda mrefu, lakini hawajakuwa wakiamini kwamba pesa ya maziwa inaweza kuwa ya maana, kwamba hata mimi nami niende nifungue akaunti mahali na niweze kulipwa kupitia pale. Jamii inafurahia uwepo wa Wazo Jema kwa sababu tangia Wazo Jema izaliwe, tumekuwa na ile hali ya kwamba there is a homegrown solution. Yaani kuna suluhu limepatikana ndani ya Bamba. Shida imetoka Bamba, wakulima hawana maziwa, lakini suluhu linakuja tena Bamba. Wazo Jema ina process maziwa ya wakulima na wakulima wanapata pesa yao kwa wakati. Inaendelea kushika kasi kwa sababu tunapokuwa hapa tunajaribu kuwahamasisha pia kama vijana kwamba uwezo wa kuzalisha hata maziwa zaidi inawezekana, kwa sababu hivi tunavyozungumza kama Wazo Jema tuko na mtungi wa AI na tunafikiria vile tutakavyoweza kupata kijana ambaye anaweza kupandisha ng'ombe, ili endapo tutakuwa na pesa za kununua mbegu tuanze kupandishia wakulima mbegu bora ambazo miaka mitatu baadaye mazao yataongezeka. Na yakiongezeka, tuna imani kwamba jamii itakuwa inaweza kujisimamia, kwa sababu mifugo pia ni uchumi, katika uchumi kama uchumi mwingine wowote ule ambao unaweza kushikiliwa na mtu akautegemea kwa maisha yake yote. Tunashukuru serikali ya kaunti kwa sababu imekuwa ikitusaidia na mafundisho. Mafundisho haya wakulima wale ambao wanatuletea maziwa hapa, mara nyingine hufika wakati tukakataa maziwa yao kwa sababu hayamiti zile standards ambazo zinastahili. Na tukiwarifaa kwa ofisi ya agriculture ama ya livestock, wanakuwa trained jinsi ya kuhandle zile cases ili maziwa yakifika kwetu yawe yako vizuri kabisa. Kama wamekuwa wakifanyiwa hata training on clean milk handling na pia hizi za pasture production and conservation wamekuwa wakifanyiwa, japo kumekuwa na low uptake, lakini kuna mabadiliko. Kumaanisha hii spirit itakapoendelea, wakulima watakuja kuwa katika position nzuri ya kuweza kuproduce maziwa safi, kwa sababu tuna imani kwamba maziwa yatakapopokewa kwa reception yetu yakiwa safi, yana tuhakikishia kwamba pia products zetu zile za end product zitakuwa pia nako ziko katika ile high standard ambayo inastahili. Na vile vile county government imetupea milk cans ambazo tunazitumia hapa. Nafikiri mmeziona katika hiyo nini, japo hazijatosha, lakini tunashukuru pia kwa sababu hatukuwa nazo. Na tunaweza sema hayo ndio county government kama Wazo Jema imetufanyia, japo kama tutaongezea tutasema ile partnership ambayo wamekuwa nayo na mashirika tofauti tofauti kama Ustadi. Isingekuwa huo uhusiano, labda pengine hatungekutana na Ustadi. Isingekuwa wao kufanya na mashirika, then hatungekutana na Ustadi, hatungekuwa na zile mashine ambazo tuko nazo. Kwa hivyo tunashukuru county government, na pia tunatamani wazidi kuendelea na moyo huo huo, na wakitupea nafasi tunaweza waambia ni sehemu gani ambazo tunahisi wanaweza ingilia zaidi, ili wanapotutatulia Tunazidi kusukuma gurudumu la ufugaji wa ng'ombe wa maziwa katika Kilifi County ama the dairy sector at large mbele, ambayo itaashiria increased income to the local livestock farmers in Bamba and in Kilifi at large. Ujumbe wangu kwa Mheshimiwa Gavana Mung'aro ni kwamba akishika hatamu sisi tayari tulikuwa tumeanza, lakini katika zile serikali zingine za nyuma hatujakuwa tukitambuliwa sana, na kumekuwa na fikra kwamba Bamba haina dairy potential, ambayo sisi tunakataa, kwa sababu hata kilimo kinapo fail, kile kinaokoa mkulima wa Bamba ama mkazi wa Bamba ni mifugo, ambao mifugo hiyo hiyo ndio sisi tumejaribu kuona hata kama ni ng'ombe wa kienyeji, lakini si anatoa maziwa, tukaona kutumia ile maziwa yao kidogo ili kuzidi kuongeza mapato kwa hii jamii. Kwa hivyo tunataka kumwambia Gavana Mung'aro hivyo kwamba ile perception kama na yeye amepewa hiyo ya kwamba Bamba hakuna dairy potential, sisi kama wakazi wa Bamba tunasema hiyo perception ni ya uongo, kwa sababu nyinyi wenyewe mmejionea bidhaa zile ambazo zinaweza kupatikana Bamba. Na hii haijakuwa hivi leo tu, imekuweko kwa miaka na kwa miaka kadhaa sasa tangia tuanzishe Wazo Jema. Na tunamshukuru pia kwa sababu alipoingia hatamu, wakulima wa Bamba walipeleka vilio, na hivi sasa kupitia Bamba Dairy nasikia ako na mpango wa kujenga ile Bamba Dairy Facility ambayo imekuwa ikiitishwa tokea miaka ile ya nyuma. Kwa hivyo tayari tumeanza kuwa na imani kwamba ndani ya miaka michache katika uongozi wa gavana hiyo dairy facility itakuwepo.